Kwa hiyo Mungu anakutaka kwenye semina, wewe unarukaruka kule nje unafanya mambo yako, unaenda motoni moja kwa moja. Hiyo hakuna maulizo. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hapa huko katika ibada nyingine ya sanamu, huko katika ibada miungu hata usioijua. Na wengi wenu jiulizeni wenyewe, mmekuja saa ngapi leo ibada? Pamoja na mafundisho yote ya utakaso, alafu unajifanya umetakaswa, lakini umechelewa kuja ibada. Wewe mwenyewe ni shahidi. Tena umekuja unajivutavuta tu kama miaka yote. Umekuta ibada imekwisha anza, alafu ndio unaingia, alafu unasema umetakaswa. Utakaso upi? Tumejifunza utakaso ukamilifu unamfanya mtu ndani yake kujua na kuhakikishiwa ndani, hofu ya Mungu ndani yake inajaa na kumfanya kujua kwamba Mungu ni mkuu kuliko mfalme yote. Yesu ni mfalme wa wafalme. Na kama rais atakuita saa 4 asubuhi Ikulu, alafu saa 12 asubuhi yuko pale, maana yake umemheshimu rais kuliko Yesu Kristo. Mtu anayemheshimu rais kuliko Yesu Kristo hawezi kumwona Mungu. Huyu hajatakaswa. Kumheshimu rais vema ni kitu kizuri, lakini utatakiwa kumheshimu Yesu zaidi ya rais. Na utaweza kufanya hivyo tu ikiwa umetakaswa. Bila kutakaswa huwezi. Nimesema utajitahidi kwa siku moja, unaweza kuwahi hapa siku moja kwa msisimko tu, siku ya pili, ya tatu umeshasahau. Kwa hiyo wote mliochelewa leo mnaenda motoni moja kwa moja. Mshike mkono jirani yako, mwambie umechelewa leo katika ibada. Mwambie kama umechelewa hujatakaswa. Rahisi tu hivyo. Tumejifunza kwamba mtu aliyetakaswa anapokuwa anafundishwa kitu, moyo wake ni wanyama. Unakipokea kile kitu mara moja, na mara moja anakifanyia kazi kwa namna alivyoelekezwa, na haiwi kitu cha siku moja, kinakuwa sasa ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu ana moyo wa nyama. Lakini kama ana moyo wa jiwe, utamfundisha kitu fulani, kwanza atakuwa mzito kukipokea, na hata akikipokea hawezi kudumu nacho. Anaweza kukitendea kazi kwa siku moja, kwa shida, kwa kusukumwa, lakini angalia siku mbili tatu, tayari amerudi kule kule. Na ndivyo mlivyo wengi wenu. Si mara moja, si mara mbili, mara tatu. Hapa nimezungumza hapa. Tukiwa tunazungumza neno la Mungu hapa, tunatakiwa kuzungumza kwa sauti zetu zote. Mungu anatisha, ni moto ulao. Tunapolitamka neno lake, hili ni neno la Mungu, tunaliheshimu kuliko chochote kile kingine. Nyakati zile za Biblia, watu walivyokuwa wanasikia neno la Mungu, wote walisimama wakati wanalisikia neno, kuonyesha hili sio neno la kawaida. Nimeshazungumza kwamba ikiwa kuna kitu kinazungumzwa, tunaposema amen, amen hatusemi tu kama hadithi.
Ni neno ambalo ni ukiri, ni ungamo, ni neno tunalozungumza na iwe hivyo. Tunalizungumza ili shetani asikie, tunalizungumza ili majini asikie, na ikiwa linahusiana na maisha yetu ya imani, tunaungama, tunakiri, tunakuwa na ukiri wa imani yetu kwa sauti, kwa sauti kubwa, ili mashetani yote yajue sisi ni wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Lakini wengi wataitika amen, amen kwa muda mfupi sana, yanarudi pale pale, alafu anasema nimetakaswa. Ombeni utakaso, yamekodoa macho hivi. Ni motoni moja kwa moja. Maisha yako hayajabadilika, hujawa mkamilifu. Ndio maana neno likipandikizwa kwako halileti matunda. Unalipokea tu kwa msisimko, lakini huwezi kudumu katika neno hilo. Ndio maana unafundishwa na kufundishwa na kufundishwa na kuelekezwa na kuelekezwa na kuelekezwa, lakini huko vile vile ubadiliki. Halafu naambiwa omba utakaso. Nilikushaomba safari iliyopita kwa nguvu sana. Swala umetakaswa, sio swala uliomba safari iliyopita kwa nguvu sana. Umetakaswa. Yesu alisema ombeni bila kukoma. Kitu hiki ambacho ni kitu cha dhahabu hii. Hii ni hazina. Ni hazina iliyositirika ambayo mtu alipoiona aliuza shamba lake lote. Aligharimika ili kuipata. Alikuwa tayari kuuza vyote alivyo navyo ili aipate. Ndio maana Yesu anasema nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Hasemi njoo chukua. Anasema nunua kwangu. Kuna gharama kuipata hii dhahabu. Usifikiri utaomba tu napiga miayo. Bwana Yesu nipe utakaso katika jina la Yesu. Amen. Asante kwa sababu nimepokea. Foolish. Pumbavu wewe. Usiku wa leo wanaitaka roho yako, ndipo utajua. Nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Nunua, manake ni gharama. Huwezi kuipata bila kuigharimikia. Lazima ugharimikie. Kama ni maombi, ni kutafuta kwa bidii. Ni kile kitu ambacho najua hiki nikikikosa, jitihada zangu zote zimeishia sakafuni. Ninakuja tu kama desturi na mazoea. Ninaimba kwaya na kupiga magita hapa kama desturi na mazoea. Mwisho wa siku na magita hayo ninaingia kule kama mpiga gita wa bendi ya dansi. Kwa sababu hiyo, ukiambiwa kuomba, hutatulia, hutamwacha huyo Yesu mpaka amekubariki, mpaka umepokea baraka hiyo. Hutamwacha mpaka uone maisha yako kweli yamebadilishwa, yanalingana na hiki unachojifunza, na kinakuja natural sasa, kinakuja kwa asili, sio kwa kusukumwa, sio kwa kupigia makelele. Unajua kweli moyo wa jiwe umeondolewa sasa, kuna moyo wa nyama ndani. Mwingine namwangalia naye anasema ametakaswa, bado ana jeuri tu kwa viongozi wake, hana unyenyekevu wote kwa viongozi, anawajibu ovyo tu. Na Yesu anasema anayewasikiliza ninyi ananisikiliza mimi, asiwasikiliza ninyi anisikilize mimi, na kama anisikilize mimi amsikilize yeye aliyenipeleka.
Utakaso na nyonya jeuri hiyo. Utakaso na nyonya jeuri hiyo. Utakaso na kufanya unakuwa kama mtoto mdogo. Unaongoka na kuwa kama kitoto. Tumejifunza sana. Jeuri jeuri hiyo inakuwa haiko. Lakini anazunguka naye, nimetakaswa. Na tukimwambia kuomba kama hivi, anaona kupoteza muda. Nafikiri Roho Mtakatifu kuendeleza somo hili mawiki na mawiki ana maana. Anajua hujatakaswa, ndio maana hajakuacha, kwa sababu anakupenda. Anataka pale alipo Kristo wewe nao upate kuwepo. Mwingine huyu naye nazungumza naye, kukubali kosa ni kazi, mpaka aanze kujitetea tetea kwanza. Kisha jitetea tetea sana, kaona amenasa mahali, ndio anasema kweli, naona kabisa hapa nitakuwa nimekosea. Hujatakaswa. Nikamwambia hujatakaswa, tafuta utakaso. Utakaso utakufanya ukiri kosa tu haraka, na haitakuwa kitu cha kujizungusha zungusha kwanza. Haitakuwa shida kwako kukiri kosa na kutubu. Umepondwa pondwa, umetengenezwa, umevunjwa vunjwa ndani. Wasiwasi wote umeharibiwa, umeondolewa. Roho zote za uasi haziko kwako. Yesu Kristo, Biblia inasema alikuwa mtii naam hata mauti ya msalaba. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza hata akawa mtii naam hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo wengi wenu mna shaba, hamna dhahabu. Sisemi wachache, wengi wenu mna shaba, hamna dhahabu. Lakini kama Yeroboamu mmeridhika na shaba. Mshike mkono jirani yako, wawili watatu, kushoto, kulia, nyuma, mbele, muulize una shaba au una dhahabu? Jibu liko wazi, una shaba, una dhahabu. Kama umesema una dhahabu, umejidanganya nafsi yako. Dhahabu iko wapi? Dhahabu inang'aa, inaonekana kutoka mbali. Shaba hata ukiing'arisha bado buti tu. Dhahabu unayo wapi? Shetani amekudanganya, umeshikilia ngao za shaba tena unazilinda kama Rehoboamu. Zidondoshe ngao hizo leo, tafuta dhahabu. Unaona kama saizi mnaitika amen vizuri kwa sababu ya msisitizo. Twende tu kidogo mpaka somo likaribia huko mbele mbele, msahau. Kwa sababu mnazo shaba, mtarudia pale pale. Amen. Nimesema hiki sio kitu cha imitation, sio kitu ambacho unaweza ukajaribu kukiigiza, sio kitu ambacho unaweza kujaribu kukipokea. Utakipokea ndio, utafanya kwa muda mfupi tu. Yesu alisema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno kubwa lolote, si ndio?
Hata lile unalofikiri dogo, hata ile kuitika amen huwezi. Huwezi. Huwezi kuitika amen vile unavyotakiwa. Huwezi kufanya chochote. Unaweza kuona. Sasa katika sehemu ile ya 14 tuliomaliza Jumapili iliyopita somo letu, tuliangalia kidokezo cha 25 cha mtu aliyetakaswa. Unafiki unakuwa umeondolewa ndani yake. Tuliishia pale. Leo hatutarudia kabisa yale yote yaliyopita. Tunaendelea moja kwa moja kutokea hapo. Sasa kidokezo cha 26. Mtu aliyetakaswa hafungwi nira na mataifa. Hafungwi nira pamoja na mataifa. Mtu aliyetakaswa hafungwi nira pamoja na mataifa. Wakorintho wa pili sura 6. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14 mpaka 18. Wakorintho wa pili sura 6. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14 mpaka 18. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Beliari chini hapo maana yake ni ufisadi. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na ufisadi? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano, angalia neno mapatano. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu ambao ndio wewe na sanamu? Mtu ambaye hajaokolewa anaitwa sanamu. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Mtu aliyeokolewa, ingawa bado sio kusema atakuwa anawachukia mataifa, watu ambao hawajaokoka, atakuwa anawapenda kwa namna ile ile Yesu alivyowapenda watoza ushuru wenye dhambi, lakini atakuwa anawapenda akiwa anaangaza nuru ya Kristo kwao. Atafanya nao kazi pamoja, kama ni ofisini, akiwa anaangaza nuru ya Kristo alionayo kwao. Lakini hapa inazungumziwa urafiki, mapatano. Inazungumziwa nira. Nira ni chuma kile ambacho kinafungwa kati ya kwenye shingo ya ng'ombe mmoja na ng'ombe mwingine na kuwaunganisha. Na chuma kile kinafungwa kinawafanya wawe karibu, wakaribiane sana. Alafu wakiwa wanatembea wanaenda pamoja kokote wanakokwenda. Wakipiga kona wanapiga kona wote, wakipiga kona nyingine wanapiga kona nyingine wote. Kwa hiyo nira inazungumzia urafiki wa karibu. Bado tutawapenda mataifa, sawa, lakini hatuwezi kuwa na urafiki wa karibu namna hiyo nao, kwamba wakipiga kona hivi na sisi tunapiga kona nao, wakipiga kona hivi na sisi tunapiga kona nao, wakienda barazani kuzungumza na sisi tunaenda nao barazani. Hapana, hatuwezi kuwa na ukaribu hivyo na mataifa. Kimkuta mtu ni ana ukaribu hivyo na mataifa, lazima atakuwa na shiriki dhambi zao, kwa sababu hata kukubaliana nao wayatendao ni nini? Ni nini? Ni dhambi. Kama utakuwa karibu na mataifa hivyo, wako barazani wanasengenya, wanapiga mizaha yao, na wewe uko hapo, wanasukana hapo, na wewe uko hapo, huyu anamsengenya yule, na anamsengenya yule, alafu nao wanasema Wamekubaliana nao. Hata kama wewe hujasengenya, umekwisha fanya nini? Umekwisha sengenya. Ndio maana Zaburi ya sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, heri watu wale wenye haki wasioketi barazani pa wenye mizaha. Kama wewe umeokolewa, wewe mama, huwezi kwenda kukaa katika mabaraza ya wasengenyaji. Nimekuja hapa namuulizia mama fulani, ninasali naye, na wewe ni unatokea huko Full Gospel? Natokea huko. Yuko kwenye baraza lile, utamkuta pale wako, yuko pale kwenye baraza lile. Unaenda, amejichanganya hapo na kina mama Asha. Mtenda kazi. Mtenda kazi wa nini? Unafikiri shetani hana kazi? Ni mtenda kazi, sawa, lakini unatenda kazi gani? Unafikiri babu kule Loliondo hatendi kazi? Lakini kazi gani? Ni swala ni kazi gani unatenda? Hapa kwenye baraza unatenda kazi gani? Halafu unasema umetakaswa. Omba utakaso. Bila utakaso bado kuna mvuto na hawa watu. Huo mvuto unakatika unapokuwa umetakaswa. Lakini huo mvuto ndio unakuvuta hivi. Tangu 92 huko hapa, lakini kuna kitu kinakuvuta kwenye pilau ya mtu ambaye amekaa na mwanamke wake hapo, wamezaa pamoja. Sasa anasema anaenda kufunga ndoa. Unafunga ndoa gani? Ndoa gani hiyo inayofungwa? Unafunga ndoa na watoto wote au unafunga ndoa gani? Ndoa gani unaofunga? Na wewe unakwenda unashiriki upumbavu. Unakula pilau tangu 92. Na mtu yote akiona, mimi wa zamani. Wa zamani, na shetani anaitwaje? Nyoka wa zamani. Wa zamani, sawa. Na shetani naye ni wa zamani.
Unafikiri ni zamani ndio utakupeleka mbinguni? Wanaenda kula pilau ya mtu na mwanamke wake, wala hujui kama huyu ana malipizo na mwenzake. Kwa mataifa huyu anaweza kuwa aliacha mke wake, ameoa mwingine, amemwacha, huyu ameenda naye, yuko naye, huyu naye amemwacha mwanaume huyu, na halafu nakwenda unakula pilau. Alafu unajiita mtenda kazi wa tangu 92. Unatenda kazi sawa. Kazi yako haina tofauti na kazi ya babu. Na wewe ni babu mdogo, labda shangazi, sijui tumuiteje. Ndicho kinachokutoa hapa kwenda huko, pilau ya mataifa. Unakimbizana na harusi mpaka unaenda kwenye harusi za majitu yana mimba. Unafunga ndoa na mimba. Na wewe uko hapo. Iende mbele injili, iende mbele injili na mimba. Injili gani? Unashiriki ndoa za watu wana mimba. Unafunga ndoa na mimba. Alafu unasema ni mtenda kazi. Sawa, unatenda kazi, lakini kazi ipi? Shika mkono jirani yako muulize hivyo. Sawa, unatenda kazi, lakini kazi ipi? Ni watu tu wanakimbizana kimbizana na sherehe sherehe. Sherehe ya kipaimara. Kipaimara nini? Kipaimara unajua maana yake nini? Mtu anafanya imara ili awe mlevi zaidi. Anapewa kipaimara na shetani kwamba awe imara zaidi katika dini yake ili asitoke hapo. Hata kimwambia okoka, aanze kushindana na wewe kwa sababu ana kipaimara. Ni imara katika uovu wake. Naona kwenda hapo nakula pilau. Pilau hizo zitakutokea puani siku utakapokaribishwa na majeshi ya mashetani, ndio utakumbuka maneno haya. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Maneno yatakujia hivyo hivyo, yani kama mwangu utayasikia. Lakini pale utakapokuwako, mimi sitakuwako. Mimi nimedhamiria kwamba huyu ninayemfundisha habari zake lazima nimuone uso kwa uso. Sina mzaha, sina mchezo na hili. Najua muda wa kukaa hapa duniani ni mfupi mno, lakini kule nitakaa milele na milele, muda mrefu usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo sina mzaha katika hili. Nenda kaulize pale napokaa, huwezi kunikuta wala huwezi kumkuta mama hapa anachukuliwa chukuliwa, sio na masherehe sherehe ya kwao. Kuna ubatizo sijui watoto wadogo hapa, sijui kuna nini, sijui kuna nani ametokea wapi, sijui ametokea wapi. Huwezi kutuona kwenye sherehe hizo. Mtu aliyetakaswa ametengwa na mataifa. Utaki utakatifu ifikie mahali unaona moto hapa, hapafai kukaa. Ndio maana tumeandika kibao kule nje. Kama unataka kudanganywa, endelea na safari yako, tafuta kanisa la kudanganywa. Lakini kama unataka kweli, hapo wamefika. Mambo Walawi sura 20. Mambo Walawi sura 20 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24.
Alafu mstari wa 26. Mambo ya Walawi 20, 22 mpaka 24, alafu 26 tunasoma. Basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kuiketi isiwatapike. Zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kuiketi isiwatapike. Na sisi tunapelekwa hapa, tuko katika njia. Mungu anataka kutupeleka mbinguni, lakini tusipozingatia maneno anayotuambia, mbingu itatutapika. Nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa niitoayo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, na kwa ajili ya hayo niliwachukia. Lakini mimi nimewaambia ninyi, mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki, nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Sema maneno hayo. Mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatenga ninyi na mataifa. Angalia mstari wa 26. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu. Nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu. Nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Watakatifu ni watu wanaokaa peke yao, hawawezi kuhesabiwa na mataifa, hawana urafiki wa karibu na mataifa. Sababu Biblia inasema katika Amosi, je, watu wawili wanawezaje kutembea pamoja isipokuwa wamefanya nini? Wamepatana. Ndio. Birds of the same feathers flock together. Ndege wenye manyoya mabawa wanaofanana hivyo wanakwenda pamoja. Wale ambao wanakuwa na ukaribu nao kiasi hicho, tunajua tu mnafanana fanana, ndio maana hata mnafurahiana mambo yenu. Tunawapenda, tunawasalimia kwa upendo, kwa furaha. Mmeamkaje? Tumeamka vizuri. Habari za huko? Au jambo watoto? Au jambo watoto, tunaendelea vizuri. Tunazungumza maneno kadha wa kadha hapo kwa furaha na smile na tabasamu, lakini tunajua tukiendelea mbele hapa yanayofuata hayana chochote cha utukufu wa Mungu. Kianza kuona tu anasogea, oh, Mama Asha, haya tumeonana eh? Huyo hatuwezi kuhesabiwa pamoja na mataifa. Ni watu wanaokaa peke yao. Angalia neno la Mungu sasa katika Hesabu sura ya 23 mstari wa 9. Hesabu 23. Unakaa karibu nao sana hivyo, si ndio maana wanafika mahali wanakuambia, hupendezi, kwa sababu una heleni, kwa sababu una mkufu. Si umejipeleka mwenyewe? Sasa unategemea shetani akwambia upendeze kwa kufanya mapenzi ya Mungu? Si umejipeleka mwenyewe? Sasa uko kwenye baraza lao na huyo ndio mwenyekiti. Sasa unatarajia nini? Pilau umeifuata kwake, si lazima akupe vidonge vyako. Sasa kwambia upendezi, unakuja na oh, wameniambia sipendezi. Upendezi ndio. Si umekula pilau yao?
Kaa mwenyewe, kula kisamvu, come on. Watakatifu wanakaa wenyewe, kama wanakula maparage, wanakula maparage na matobolwa. Wanyamwezi wanajua wanazungumza nini. Wanajua maparage na matobolo, waulize, watakwambia. Watakatifu wanakaa wenyewe, kama ni maparage na matobolwa, kama ni pure mlenda, wanakula hivyo. Lakini wanajua yote haya yanapita tu. Siku ya siku takwenda kula mana iliyofichwa kule juu. Hawezi kubabaishwa na mapilau pilau haya. Mtu mtakatifu hawezi kuingia katika chama cha kuzikana. Chama cha kuzikana Wasambaa. What's that? Wewe ni Msambaa, wewe ni Myahudi, sio Msambaa. Wananitafuta sana hapa Waha. Huku wanaletega letega makadi. Mimi sio Muha, mimi Myahudi. Huwezi kuniona niko kwenye chama cha Mwakee. Mimi ni chama changu ni cha Shalom bwana. Allah. Allah. Watakatifu wanakaa peke yao. Tukikutana nao tuna tabasamu, tunafurahi, tuna enjoy, tunacheka cheka nao. Lakini moyoni tunaambia mpokee Yesu, mfuate Yesu. Unahitaji kumpokea Yesu Kristo hapo ulipo naangamia. Anabishabisha kidogo, tunaendelea kusema nitakujia tena wakati mwingine. Tunarudi tunakaa wenyewe. Ala. Nakaa na watu wanaosukana sukana, mnazungumza nini? Katika misuko kuna maneno gani? Unatafuta nini? Sio atakuuliza mume wako amekuachia hela ngapi? Eh? Na huyo mume wako bwana, yani kweli kiwakati wote nakuona unatenga tu maharage. Mume wako sana kazi nzuri sana, mbona unatenga tu maharage wakati wote? Eh? Si umeyafuata mwenyewe kwenye mabaraza? Kaa mwenyewe uone atakuuliza nani maharage. Wakigongea hodi, hodi hapa. Tumekuja. Karibuni. Habari za hapa nzuri. Nataka kuongeza ongeza maneno. Sema hai. Tutaonana baadaye kidogo. Na kazi moja nataka kufanya hapa. Nafikiri hayo maharage watakuuliza saa ngapi? Maharage wataulizana wenyewe. Utajua kabisa huyu sio mtu ambaye tunaweza kuzoeana naye. Mtakatifu hazoeani na mataifa. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe hujazoeana na mataifa. Wako watu wanazoeana na mataifa hapa mpaka wanaitwa vicheche. Kicheche, unajua kicheche? Mtakatifu sio kicheche. Mtakatifu unakuwaje kicheche? Mtakatifu ni mtu wa Mungu, hawezi kuwa kicheche. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni kicheche. Nakwambia hujatakaswa alafu nabisha. Hesabu 23 mstari wa 9.
Hesabu 23 mstari wa 9. Hesabu 23 mstari wa 9. Kutoka kilele cha majabali na muona mtakatifu, utamuona, utamjua. Kutoka kilele cha majabali na muona, na kutoka milimani na mtazama. Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Hilo ndio neno la Mungu. Ni watu wakaao peke yao. Hawezi kwenda kwenye lugha za mizaha hizo, kwenye mabaraza. Hawezi kwenda kwenye mabaraza masengenyo na kuwepo hapa na watu ambao wameweka kanga mpaka chini hapa kifuani, wameachia tu matiti na migongo yao, na wewe uko humo ndani. Tutaenda kwa muda tu hapo, kwa tunaenda tukiwa na lengo la kuhubiria Injili. Baada ya mazungumzo mawili matatu, hatuko pale. Wakituita tunaringa potelea mbali. Wewe unafikiri utakwepa maneno haya? Utakwepa maneno haya wapi? Anayekuambia unaringa ni shetani. Tusipomringia shetani, tumringie nani? Lazima tumringie. Kwa sababu sisi tunakwenda mahali ambapo yeye hawezi kwenda kamwe. Na lazima ujue hivi ndio viwango vya kumwona Mungu, au sio mbingu itakutapika. Nitawatapika watoke katika kinywa changu. Yesu anarudia tena na tena. Nunua dhahabu iliyosafishwa kwa moto kwa Yesu leo. Maisha yako yote yatabadilika. Utafanya urafiki wa karibu na watu waliookolewa, na sio tu waliookolewa mavuguvugu. Wako watu wanakuja kama watu waliookolewa nao wanazunguka zunguka humu na wanavaa vilemba, lakini maisha yao ni ajabu sana. Utacheki na mtu mara mbili tatu namna hii, utaona hamna kitu hapa. Unakaa na mtu ambaye atakupa changamoto, ndio unafanya urafiki naye. Chuma unaoa chuma. Kama wewe ni chuma, unafanya urafiki na chuma ili kikunoe, kikupe changamoto. Ukizungumza maneno haya kinakwambia watakatifu watakiwa kuzungumza namna hiyo. Umesahau tulivyojifunza. Lakini sio unatema masengenyo alafu unapata support. Tema masengenyo kwa mke wangu hapa uone atakuacha mwenyewe kwenye vitofali pale. Sio mwanamke anaweza kupokea masengenyo huyu. Atakuacha mwenyewe kwenye vitofali. Mama askofu, nilikuwa na maneno nataka kukwambia. Unamjua yule mama? Atakuacha kwenye vitofali na huyo mama yako. Unamjua huyo mama? Sasa kama unamjua, unataka nani mwingine amjue? Endelea kumjua mwenyewe. Ukijipima kwenye mizani namna hii na kuona umepungua, unahitaji kumwijia Yesu akutakase. Na nikamwambia jamaa yule anakimbilia pilau. Ambia wewe uko tangu 92 hapa unakimbilia pilau unaacha semina. Nikasema hii shughuli hii. Fundisha mtu tangu 92 mpaka leo hajabadilika. Tangu 92 miaka mingapi?
Najua kweli hii shughuli nzito hii. Hii shughuli nzito. Na kisa cha kutaka kubadilika ni huko. Unapewa shaba unailinda. Tupa shaba hiyo leo. Uje mbele za Bwana kama maskini mnyonge usiokuwa na kitu, upewe kitu leo. Nunua dhahabu iliyosafishwa kwa moto. 27, kidokezo cha 27. Mtu aliyetakaswa hawezi kumficha mtu mwovu. Mtu aliyetakaswa hawezi kumficha mtu mwovu. Kanisa la Korinto tulijifunza habari zake. Lilikuwa limejaa watu ambao hawajatakaswa, ambao wanaitwa watu wa tabia ya mwilini, watoto wachanga katika Kristo. Tujikumbushe hapo katika Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Watu hao walikuwa wameokolewa Korinto, kanisa la Korinto, lakini lilikuwa limejaa watu ambao hawajatakaswa. Mahali ambapo wamejaa watu ambao hawajatakaswa, utakuta mtu anaweza kujua huyu ni mwasherati, huyu ni mtu anayefanya vitu vinavyoliaibisha jina la Kristo, pamoja na kukaa kwake muda mrefu kanisani, lakini hawezi kumtaja kwa uongozi. Anajua uovu wake, lakini hawezi kumtaja. Ndugu zangu, lazima tujue chachu kidogo huchachusha donge zima. Mtu mmoja Akani mwovu alilifanya taifa zima la Israeli kupigwa mbele ya jeshi la Ai lililokuwa jeshi dogo sana. Na Yesu alipomuuliza Mungu, imekuwaje tupigwe na jeshi dogo namna hii? Akamwambia kuna mtu mmoja Akani mwovu ambaye amewasababisha ninyi wote kushindwa. Wakorinto walikuwa hivi. Walikuwa wanaona watu wanafanya zinaa, tena zinaa ambayo haiko katikati ya mataifa, hata katika mataifa. Lakini wakawa hawataki kumtoa, kuwatoa, kuwataja watu wale ili waweze kuadhibiwa na Roho Mtakatifu, waweze hata kuondolewa miongoni mwa kanisa na kutengwa kwa hofu ya kusema sasa nikimtaja atanichukia, ataniona mimi adui yake, ataniona mimi mbaya wake, ataanza kuwa na visa na mimi. Mtu yeyote anayehubiri dhambi, kama anahubiri uovu na kuukemea, usitafute kupendwa na wote. Yesu alisema ole ninyi watu wote watakapowasifu. Ndivyo alivyofanya hivyo kwa manabii wa uongo waliokuweko kabla yenu. Kazi yetu ni kuikemea dhambi mahali popote iliko, ni kuliweka giza hadharani mahali popote liliko. Na kama wewe unafichuliwa uovu wako, huyo aliyefichua uovu wako umpende, ujue anakupenda, ndio maana nataka usaidike. Na mtu mtakatifu atafichua uovu kwa sababu anajua uovu ule ukiwa katikati yetu sisi sote tunaonekana waovu.
Hata tukiomba na watu ambao wanachanganya changanya tu masomo humu ndani, maombi yetu yanakuwa kelele. Tunashindwa na majeshi ya shetani kirahisi. Wakorinto ilikuwaje? Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 2, alafu tutasoma mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Labda tusome moja kwa moja tu mpaka mstari wa 6. Yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwa mtu awe na mke wa babaye, nanyi majivuna wala mkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Wamemficha na wanaona ni sawa tu. Kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha donge zima? Angalia mstari ule wa 12 mpaka 13. Maana nihusu nini kwa hukumu wale walio nje? Ninyi mwahukumu hao walio ndani. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoweni yule mbaya miongoni mwenu. Chachu kidogo inachachusha donge zima. Inafanya neno lote tunalohubiri hapa likose ushuhuda. Inafanya injili yetu yote katika section isisikilizwe na mtu. Inafanya ushuhuda wetu wote katika zone uharibiwe. Na mtu anaitwa mtendakazi wakati ni mwovu, chafu. Anakuja hapa anaendelea, ni mlevi, anaendelea kunywa pombe, lakini anasema hili ndio kanisa lake. Jambazi, unakutana naye huko kwenye ujambazi. Mtu aliyotakaswa, tulijifunza kwamba anaichukia dhambi kwa uhalisia wake. Hata dhambi kidogo hawezi kuivumilia ndani mwake. Lakini sio hilo tu, lakini hawezi kuuficha uovu. Anajua pale kuna uovu, akauficha, akautunza, akamtunza yule mtu. Lakini ndivyo watu walivyo ambao hawajatakaswa. Hata ukiwaambia ni nani katikati yenu hapa ambaye yuko hivi na hivi, wote wamenyamaza kimya hivi. Anajua kabisa fulani ndivyo ndio kabisa na sifa hizi zinazotajwa hapa, lakini amenyamaza kimya. Unarudia, anakodoa macho tu, hajatakaswa. Ndio maana anaficha uovu ili tushinde wote. Yoshua hakuwa mtu wa namna hiyo. Baada ya kumjua ni Akani, alimshughulikia kisawasawa, akamtoa katikati yao. Na ndivyo inavyopasa kuwa katika kanisa la watakatifu. Lazima ijulikane hili si kanisa la kufuga uovu. Na mtu yeyote ambaye anataka kuendelea kufanya uovu hapa lazima achukie kuwepo hapa. Kila akienda huko amemulikwa, kila akisogea huko amemulikwa, kila akisogea huko amemulikwa. Wewe, haya maisha gani unayoishi? Mtu aliokolewa ndio tunaishi namna hii.
Oh. Tubu tena, mrudie Yesu. Hajakaa sawa, anakuta tayari habari yake imeshafika huko. Hatufichi uovu ikiwa sisi ni watakatifu. Kusanyiko linapaswa kuwa kusanyiko la watakatifu. Kusanyiko likiwa kusanyiko la watakatifu, ndio Mungu anatembea. Simaona anasemaje katika Korinto? Anasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Lakini utaona mstari ule wa 16, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Atatembea katikati yetu kama uchafu hauko ndani mwetu. Mahali ambapo ni uchafu tumejaa, watu wanaitwa watendakazi, watu wanaitwa viongozi wa makanisa nyumbani, wanaitwa si viongozi wa wachafu humu ndani. Mungu hawezi kutembea. Uwepo wa Mungu utakuwa nadra hata kuuona. Itakuwa mashetani anaingia tu na kutoka, kwa sababu ni kwao, kwa sababu ya uchafu ambao uko ndani wanaofuata. Ikiwa sisi ni watakatifu, hatutaionea haya Injili. Injili ni kufichua uovu. Leo tutaishia hapo pale uliposimama juu. Usiridhike na shaba. Siku ile itakuwa ni kilio na kusaga meno. Weka mikono yako juu. Yesu Kristo hakuishi maisha unayoishi. Huwezi kukaa pale alipo Yesu maisha yako ya namna hiyo. Nataka niwe kama Yesu, moyo wangu. Kama kweli unataka moyo wako uwe kama Yesu, huwezi kuimba kilegevu hivyo.